Unaweza kufanya, unaweza kutenda yaliyo makubwa, unaweza Yesu. Mwambie Bwana unaweza kufanya. Mwambie tena Bwana unaweza kutenda yaliyo makubwa, yaliyo makubwa, unaweza Yesu. Mwambie tena Yesu kwa imani, unaweza kufanya, unaweza kutenda yaliyo makubwa, unaweza Yesu.
Yesu, unaweza kufanya yaliyo makubwa kuliko yale tunayowaza na kuyaomba. Ndio maana tumekusanyika tena katika nyumba hii kutafuta uso wako, kuzihudhurisha nafsi zetu mbele zako. Wewe ni Mungu tusaidiaye, Mungu unayetupigania. Wewe ni Mungu usemaye kweli na kuisimamia. Hujawahi kusema uongo kamwe. Kwako hakuna kubadilika, wala wewe si kigeugeu. Wewe uliolinena ni lile ulilolikusudia kulitenda. Tuko hapa Bwana kwa sababu tunakuhitaji tena mchana wa leo. Tunakuhitaji Bwana katika nyakati hizi. Tunakuhitaji mfalme wa wafalme. Wema na fadhili zako Bwana ziwe juu ya kila mmoja aliyehudhurisha nafsi yake katika nyumba yako. Mbariki, mfariji, mwinue, tie moyo. Neema yako Bwana iwe juu yake, ukisema naye kwa ajili ya kusudi juu ya maisha yake. Asante Bwana kwa sababu wewe ni Bwana wa faraja. Amani yako ni nyingi inapita akili zetu. Walioingia katika nyumba yako hawana amani, waipate amani katika nyumba yako. Waliokosa furaha, e Bwana, wewe ni Mungu uliyesema neno lako ni kweli. Umesema utatupa furaha ambayo hakuna anayeweza kuiondoa ndani yetu. Riko raba santa raba sekesh wori kanda raba saka. Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu uponyaye. Utaganga majeraha ya nafsi na majeraha ya mioyo yetu. Mungu utaponya miili yetu na nafsi zetu zitahuika kwa sababu upo katikati yetu. Sifa, heshima na utukufu na kurudishia Mungu wa kweli ni kwa jina la Yesu Kristo. Hebu sema amina kubwa. Haleluya. Naomba ukae. Mungu awabariki vijana wangu wa praise kwa kazi nzuri sana. Haleluya. Karibu kwa ibada sasa. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza maajabu yaliyomo ndani ya mwanadamu. Kiumbe kinaitwa mwanadamu, ndani yake kuna maajabu makubwa sana. Anaweza kuwa chochote na akafanya chochote. Zaburi sura ya 8 linasimama lile andiko kama msingi wa ujumbe wetu, kwamba mtu anauliza kwamba mtu ni kitu gani hata mkumbuke? Mwanadamu ni nini hata mwangalie? Nasema umemfanya mdogo punde, yani umemfanya mdogo kidogo tu, fanane na Mungu. Kuanzia mstari ule wa 5 kwa wageni ambao ndo mnaanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema umemfanya mdogo punde tu kuliko Mungu. Yaani umempunguzia uwezo kidogo kuliko Mungu. Alafu anasema kwamba ukamvisha taji ya utukufu na heshima. Haikuishia hapo. Baada ya kumvalisha heshima na utukufu anaotembea nao akikaa vizuri, haukuishia pale. Anasema ukamtawaza juu ya uumbaji wote. Sasa Kama anasema umemtawaza juu ya uumbaji wote, tunaanza kumuona mwanadamu ambaye ndani yake kuna mtu anayewakilisha uungu wa kule mbinguni, anaweza kushindwa na Mungu tu peke yake. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja? Kanisa, tuko sawa? Turudie ule mstari wa kitabu cha Mhubiri sura ya 6 mstari wa 10. Ninaupenda sana huu. Nataka niamshe fahamu zako, niamshe ubongo wako ukae vizuri ili twende pamoja. Ubongo wa mwanadamu unaweza ukatulia na unaweza ukareact ukiamshwa. Haleluya. Kitabu cha Mhubiri sura ya 6 mstari wa 10 anasema hivi: na awe kitu chochote, na awe kitu chochote. Maana yake anaweza kuwa ng'ombe, anaweza kugeuka kawa mnyama wa aina yoyote, anaweza kugeuka kawa mdogo tu kama paka. Anaweza kuamua asipite mlangoni akapita kwenye kona ya nyumba, mradi tu kuna roho fulani inamuongoza. Huyo anaitwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweza kuamua kutengeneza kaungo fulani alafu akakakalia, alafu kakaondoka. Yani huyo ni mwanadamu. Anasema hivi, hebu sikiliza. Anasema na awe kitu chochote. Sasa we hapa unaweza kuingiza chochote tu. Haleluya. Na awe kitu, hajachagua. Ina maana yeye mwanadamu anachagua awe ng'ombe, awe nani, awe paka, awe kiumbe chochote, anachagua. Anasema aliitwa jina lake. Maana kama hujaelewa huyu anayezungumzwa, sasa anakuja kutafsiri hapa. Anasema aliitwa jina lake toka anaumbwa zamani hapo, aliitwa jina lake zamani za kale, naye amejulikana sasa hivi kuwa ndiye mwanadamu. Wewe mwanadamu, naongea na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema anaweza kuwa chochote. Sasa ng'ombe atabaki kuwa ng'ombe. Maajabu ya ng'ombe, labda Mungu kama amejaza roho ndani yake au kama kuna roho nyingine ndani yake, anaweza kucharuka kapiga watu. Au basi kama punda aliyeongea na Balaamu, anaweza kuwa akaongea tu, lakini hawezi kuwa chochote. Ila mwanadamu anaweza kuwa chochote. Anaweza kuamua kuwa nguruwe akaenda kula mahindi ya watu, karanga za watu, afu kesho anakuwa mwanadamu. Ni kiumbe cha ajabu sana. Hebu sema, mimi ni kiumbe cha ajabu. Sasa tukitaka kumalizia, kwa nini uko hivyo? Ni matatizo ya dunia basi. Kwa nini hauonekani kama wa ajabu basi? Ni matatizo basi ya maisha, si ndio? Haleluya. Nakumbuka kwenye kipindi kilichopita nilikuwa nimeongea, kwenye wiki iliyopita nilikuwa nimeongea nikasema, kama Mungu anasema umemtawaza juu ya viumbe vyote, nini sasa tatizo? Kwa nini inaonekana kama kuna viumbe fulani ambavyo vinayabana maisha yetu hayaendi kama vile Mungu alivyotukusudia? Sema ni kwa sababu viumbe vingine ambavyo vinatawala maisha yetu, iwe mapepo au iwe chochote kile, wametuzidi nini? Ufahamu. Wametuzidi tu akili. Sio kwamba wana nguvu kuliko sisi. Nilikuwa nimesema kwamba mwanadamu alipoona tembo ana nguvu, anaweza kumkanyaga kanyaga, akatengeneza bunduki, piga kwa mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana nilikuwa naangalia picha fulani, kuna watu fulani walikuwa wamekwenda porini, wazungu fulani. Ghafla akatokea simba yule mkubwa kabisa, lile dume kubwa kabisa, Kana mtisha akimbie hakimbii. Ghafla yule simba kaanza kuja kwao. Kwa wale wengine wakakimbia wakapanda kwenye miti, yule aliyekuwa anabondeka akakaa pale. Akampiga risasi. Akaanguka, simba kainuka tena na kuja, piga nyingine, akaishia hapo. Sasa nikashangaa wanakwenda kushika hata nyuso zile wanafanya hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, anasema heri mbwa aliye hai kuliko simba mfu. Kwamba simba akifa anakuwa tu bora paka, wala hatishi. Kwa hiyo akawa anashika domo anayenyua hivi. Lakini mwanadamu tu katengeneza vichuma fulani kwamba huyu simba sana jidai na nguvu. Kwa hiyo hata simba hamtishi mwanadamu. Anasemaje hapa mhubiri? Anasema hivi, ingawa huyu mwanadamu anaweza kuwa chochote, ila hawezi kabisa kushindana na yeye aliye na uwezo kuliko yeye mwenyewe. Uwezo. Yoyote atakaye kuzidi uwezo, haina maana nguvu. Uwezo. Uwezo unaweza kuwa akili. Uwezo unaweza kuwa fedha. Uwezo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hakuna mwenye uwezo wa kumshindana na mwanadamu isipokuwa Mungu peke yake. Ndio maana Yesu anakuja anataka kuondoka, anasema nimewapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote. Okay, mwenye uwezo ni mmoja tu, ni Mungu peke yake. Ndiye anaweza kushindana na mwanadamu akamshinda, sio kiumbe kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema malaika wao ni viumbe wanaotumwa kuwalinda, kuwapigania watakaorithi wokovu. Malaika. Okay. Mapepo na majini yanafugwa na wanadamu. Haleluya. Simba wanafugwa, tembo wanapandwa kama farasi na punda, si ndio jamani? Nenda India ukaone kama hujaelewa ninachoongea. Wamewafanya nini wiki iliyopita? Nisema usiniulize, lakini ni mwanadamu. Anachofanya anajua mwenyewe, ila ni mwanadamu. Mwanadamu ni kiumbe cha ajabu sana. Kama wewe ni mwanadamu, punga mkono namna hii. Sema mimi ni mwanadamu. Halafu mimi ni mtu. Ndani yangu kuna Mungu. Mimi ni kiumbe cha ajabu. Mwingine hataki kusema eti haelewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni wa ajabu sana. Nini tatizo? Anasema yeye anaweza kushindwa na mwenye uwezo tu peke yake kuliko yeye mwenyewe. Haleluya. Okay. Leo nataka tuzungumze, tuangalie nini kinasababisha uwezo huu na maajabu haya yasitende kazi ndani yetu. Nilikuwa nimeanza kwenye kipindi kilichopita, na nataka pia niendelee leo. Nilikuwa nimesema baada ya anguko utukufu uliondoka kwenye maisha ya mwanadamu, na utukufu wa Mungu ndio unamfanya kiumbe huyu mwanadamu awe wa tofauti na viumbe vingine. Kwa hiyo utukufu uliondolewa na lile anguko la Adamu. Ndani yetu ikaingia asili ya anguko ndani yetu. Na nikasema yapo mambo ambayo mengine ni ya asili ya kule tulikotoka, na mengine yana asili ya maisha yetu ya kwanza kabla ya kumjua Mungu, ambayo tunapaswa kuyavunja. Kuna mambo ambayo lazima tuyavunje, lazima tushughulike nayo kabla hujamjua Mungu kupitia Yesu Kristo. Kuna mambo ambayo Ibilisi alifanikiwa kuyaingiza kwenye maisha yetu baada ya kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nazungumza kwa wale wa Kristo ambao wokovu ni sehemu ya maisha, kwa sababu Yesu anaitwa Mwokozi. Sio habari mpya. Yesu Kristo Mwokozi, Mkombozi. Maana yake Yesu alikuja kumbadilisha mwanadamu aliyekuwa ameanguka na kutengwa na utukufu wa Mungu. Kufa kwake na kufufuka kunatengeneza mlango mwingine wa kurudisha utukufu uliokuwa umepotea. Ndio maana Yohana 17:22 anasema utukufu ule ulionipa ninawapa.
ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Sasa unajua, katika maisha tuliyotembea bila utukufu wa Mungu kuwa pamoja na sisi, kuna mambo ambayo yalitengeneza asili kuanzia kule tulikotoka, tulikozaliwa. Kuna hali fulani lazima uivunje. Nilikuwa nimeongea sana wiki iliyopita, kuna tabia fulani ambazo lazima uzikatae. Usijione uko sawa katika kila eneo, lazima ujichunguze. Kuna asili nyingine ambayo umeibebeshwa ambayo si ya Mungu ndani yako. Ndio maana ukisoma Wagalatia sura ya 5, Paulo anawaandikia Wagalatia juu ya lile tunda la Roho. Maana badiliko baada ya mtu kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Tunda la Roho ni tabia za Mungu ambazo zinaingia kwenye maisha ya mtu, zinashika moyo wake, vitu ambavyo hakuwa navyo. Maana yake ukiangalia maisha ya mwanadamu nje ya Yesu Kristo, nje ya wokovu, unaishi maisha ya mwilini ambayo kama upendo yenyewe inaishi kinyume, chuki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama furaha inapanda huzuni, uchungu. Uvumilivu inapanda kulipa kisasi. Yaani ni vitu tofauti. Sasa unaweza kushangaa umempokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, lakini ndani yako wewe ni mtu wa kulipa visasi, mtu wa kuhesabu mabaya. Upendo umechambuliwa. Kama tunda la Roho ni pamoja na upendo, maana yake lazima uende kinyume, uishi kinyume na yale ambayo yako nje ya upendo, ambayo ni maisha ya kipagani. Sema upendo hauhesabu mabaya, upendo huvumilia, upendo haufurahii udhalimu, upendo hautakabari. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake iko kinyume na maisha ya kidunia. Tukishangaa wewe sio mtu wa kusamehe, mtu wa kulipa visasi, mtu wa kuhesabu mabaya tu. Unatafakari ubatili, unafurahia, haufurahii udhalimu. Unafurahia mtu mwingine anapopata tatizo, wewe ndio una furaha yako. Wakati mwingine unaombea watu wapate tatizo, wewe ndio ujisikia vizuri. Unasikia tu chuki bila mtu kukufanya chochote, unamchukia tu. Ukiuliza kwa nini? Ah, basi tu mimi namchukia. Wewe hujaingia kwenye kundi la watembea na utukufu kwenye maisha yao. Utukufu wa Mungu hauwezi kukaa juu yako. Usitegemee. Hivi vitu ndio vinapunguza yale maajabu ndani ya mwanadamu na vingine vinavyofanana hivyo. Basi siwezi kuvitaja vyote kwa sababu nina agenda kamili. Haleluya. Paulo wa Galatia tulisoma, anasema kwamba ninapaswa kuendelea kuishi kwenye maisha mapya, nisirudi kwenye yale niliyoyabomoa. Nikirudi tena kuyajenga yale niliyoyabomoa, nasema naonekana mimi ni mwenye hatia. Haleluya. Sasa nataka nizungumze leo kitu kingine kabisa. Nini kinazuia maajabu ndani yetu yasitende kazi? Jambo lingine muhimu sana ambalo nataka nikufundishe leo, kutokuwa waaminifu mbele za Mungu. Kutokuwa waaminifu mbele za Mungu. Hebu ngoja nikwambie kitu jamani. Mtu anapookoka, anapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, maisha yetu yanavuka dini, ni zaidi ya dini. Sisi sio wanadini. Sisi sio wanadini. Wokovu sio dini. Wokovu ni maisha mapya. Wokovu ni kuzaliwa kwa namna isiyo ya mwili inayomfanya mtu awe mwana wa Mungu ambaye atakuwa mrithi pamoja na Kristo, mrithi wa ahadi za Ibrahimu na Isaka na Yakobo, mrithi wa baraka za rohoni na baraka za mwilini. Maana yake wokovu ni hatua ya kwanza ya kuingia kwenye mabadiliko, kutoka mtu wa kawaida na kuwa mtu asiyekuwa wa kawaida, kutoka kwenye kufanya mambo ya kawaida na kuingia kwenye kufanya vitu visivyokuwa vya kawaida. Biblia inasema wokovu ni kupindua ulimwengu, yaani kufanya kinyume na ulimwengu ulivyo.
Wanaposema tunakufa, wewe unaona kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaposema haiwezekani, wewe unaona inawezekana. Wanapokata tamaa na kulia, wewe ndio mahali unacheka. Wanapokosa tumaini, wewe ndio unaona muujiza wako mbele. Sio wanaponyong'onyea na wewe unanyong'onyea, wewe haujawa tofauti na wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sikiliza nikufundishe hiki kitu. Habari za maisha ya mtu mmoja anaitwa Elisha. Elisha alipita kwenye kipindi cha njaa. Wewe nizungumze tu. Alipita kwenye kipindi cha njaa. Biblia inasema katika ile njaa walikuwa na nani kidogo kirobo kilo cha unga. Hawana chakula. Vijana wakaenda kuokota matango mwitu porini, wakayaleta. Hawakumuuliza Elisha, wakakatakata, wakaijaza kwenye sufuria. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakajaza kwenye sufuria, alafu wakayachemsha kama wanachemsha mamungunya, si manini mamungunya, labda manini maboga basi, sawa eh? Wakayachemsha. Sikiliza, walipoonja wakakuta wamechemsha yamekaa vizuri, yanapendeza kwa kuliwa, lakini kuja kuonja wakakuta la, yani wakila kutokana na njaa ilivyokuwa, matumbo hayajala chakula kizuri siku nyingi, wakaona ndani ya sufuria kuna mauti. Sasa nakupa homework, kaitafute, alafu ni dakika mbili tu utaniambia iko wapi. Haleluya. Sikiliza nikwambie. Biblia inasema alipokuja Elisha wakasema mauti iko kwenye sufuria. Nimewahi kuwafundisha hii kitu nyinyi ambao mko hapa siku nyingi, namna ya kushughulika na mauti iliyoko kwenye sufuria. Unakumbuka? Akachukua unga ule uliokuwa ambao hauwezi hata kupikwa watu wakashiba, kwa sababu ni kundi kubwa la manabii. Akatumbukiza. Alipotumbukiza ile sumu ya yale matango yote ikawa ni uji, ikawa chakula kizuri, wakala. Na alikuwa ameletewa hicho kikopo hicho na mgeni anayekuja kutafuta habari zake, ndo alikuwa ameleta hicho kikopo hicho cha chakula cha unga. Akatumbukiza, alafu sufuria lote likawa chakula kitamu. Watu wakala wakaishi. Mahali penye matango mwitu, wewe unasema hapa kuna maboga, tunakula na kufurahi. Ni kuishi kinyume na dunia inavyoona. Lakini sikiliza, huwezi kuishi kinyume na dunia wakati ulimwengu hauoni tofauti kati ya wao na wewe, hawaoni matokeo. Hiyo ndio shida tulionayo. Sikiliza, kumbuka kizazi cha sasa ni kizazi cha kina Tomaso. Hawaamini bila kufanya nini? Bila kuona. Sikiliza nikwambie, usifikiri watakuamini kwa sababu unasema mimi nimeokoka. Watataka waone umeokoka, imetokea nini kwako. Na watakuchokoza ili ukasirike, waseme sasa yako wapi? Unajifanya umeokoka, sasa yako wapi? Yako wapi sasa? Hey, tumejaribu kidogo tumebadilika, wewe unasema umeokoka. Hamna. Wewe unafikiri mbingu ni rahisi kuingia wewe? Haya sasa Yesu akirudi huko hivyo wewe mlokole. Wewe unafikiri unaenda. Unasemaje alafu sasa? Umereact alafu unasema tuko tunakuchokoza tu. Ndio wokovu. Alafu unasema unaanza kujirudisha. Sasa pendwa na nyinyi mnajaribu vibaya bwana. Sio mnajaribu wenzenu hivi. Wewe unaona wewe akili yako mbovu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kujaribiwa. Wanaweza kukujaribu ili waone ndani yako kuna nini. Hawako serious, lakini tu wanakutest. Alafu labda wametuma mmoja tu. Alafu umereact, umebadilika, sura imebadilika. Alafu wanaitana, njooni muone mlokole. Njooni. Labda kwenye kiofisi chenu. Njooni, njooni muangalie mlokole. Alafu wakija, yani ndio umeokoka hivi. Hivi wewe Yesu akirudi, sisi tunaenda tunakuacha. Maana wenzako tuna amani tu. Hao unasemaje? Au unaanza kusemaje sasa? Hebu mtu mmoja ajaribu, unaanza kusemaje?
Lazima tuvunje mambo fulani ambayo ni asili ya kule tulikotoka, ili utukufu wa Mungu uweze kurudi kwenye maisha yetu. Na haiwezekani kama wewe sio mwaminifu mbele za Mungu. Zaburi 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Biblia inasema, Bwana uokoe, maana mcha Mungu ameokoma, maana waaminifu wametoweka katika wanadamu. Anasema Bwana uokoe, yani tafuta watu waliookoka. Maana yake hawa lazima wawe waaminifu. Biblia inasema hapa, anasema Bwana okoa. Inawezekana kama kuna watu walikuwa wameokoka wakati huo, lakini walikuwa hawatembei kwenye staili ya wokovu ambao wanadamu waliokuwepo wakati huo walikuwa wanategemea waone. Sasa anasema inawezekana hakuna aliyeokoka, hebu okoa basi tumuone aliyeokoka ambaye atakaa katikati yetu. Maana anasema hivi, maana mcha Mungu amekoma. Kwa nini amekoma? Hawaoni mtu mwaminifu kati ya wanadamu, na wanategemea aliyeokoka awe nini? Awe mwaminifu. Tuokolee wengine ambao tutaona uaminifu ndani yao. Sema husemezana yasiyofaa kila mtu na mwenziwe, wenye midomo ya kujipendekeza ingawa wameokoka, husemezana kwa mioyo ya unafiki ingawa wameokoka. Bwana ataikata midomo yao yote ya kujipendekeza bila kujali wameokoka au wamefanyaje, si ndio? Haleluya, haleluya. Unajua hizi tabia zilikuwa toka zamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukakaa hapa ukakena na mtu kwa rafiki yako, mmeambatana marafiki, midomo yenu si ya kumcha Mungu, midomo yenu ni kusema watu wengine. Unakwenda mtu anakaanga mayai, anakukaribisha na soda, unaanza kula, kabla hujaanza kula ukiweka tonge la kwanza la pili, hebu niambie sasa hivi ila fulani umemwona alivyo hivi, huwa unamuelewa? Wakati na yai liko mkononi, lazima utatapika vitu vyako tu. Kwa kweli hata mimi simuelewagi, hata mimi hata simuelewi. Alafu ukiondoka pale sema, Baba, katika jina la Mungu nisamehe. Kwa nini kwa naongea? Bwana, yai lile tu, Mungu nisamehe. Sasa unategemea utembee kwenye utukufu namna hiyo, haiwezekani. Sasa mwambie, sikiliza, nimekuja kutembea tuongee ya Mungu na ya kwetu, habari ya mtu mwingine chana nayo, haituhusu. Maisha ya mtu hayana faida kwetu. Maisha ya mtu hayatuzuii kwenda mbinguni. Maisha ya mtu hayatupeleki mbinguni. Maisha ya mtu hayana majibu ya maswali ya maisha yetu. Walikuwa sio waaminifu kwenye vinywa vyao, na hii ilikuwa inaondoa utukufu ndani yao. Sikiliza, anasema hivi, waliosema kwa ndimi zenu tutashinda, midomo yetu ni yetu wenyewe, ni nani aliye Bwana juu yetu? Hawa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wafalme ya pili sura ya 12. Hebu turudi pale nyuma kidogo. Anasema hivi, kwa sababu hiyo fedha waliwapa watendakazi, wakaitengeneza kwayo nyumba ya Bwana. Waliwapa wafanyakazi, mafundi na watumishi, wakatengeneza hiyo nyumba ya Bwana. Walakini hawakufanya hesabu na hao watu waliokabidhiwa fedha hiyo ili wawape watendakazi, kwa kuwa walitenda kwa uaminifu. Nyumba ya Mungu inajengwa, halafu watu wa Mungu wamekusanya fedha, sadaka nyingi, halafu wanakabidhi watu fulani ambao watapeleka kwa mafundi na kununua vifaa. Halafu wanasema wamekusanya lile box, siji box, siji lifuko lile la nguo, labda wamejaza fedha, halafu wanaenda kuwakabidhi bila kufanya nini? Bila kuhesabu. Umesikia hii? Sawa eh? Anasema hawakuhesabu hiyo fedha, wakawapa, pelekeni mkasimamie hiyo kazi na mafundi wapo pale mwalipe.
Hawakuhesabu. Zilizokusanywa wakasema hizo hapo milioni 5 au 20 au 30, sisi hatujui, lakini hizi ni za kazi, nendeni mka. Anasema kwa sababu wale waliopewa walikuwa waaminifu. Mzee Siki leo kusanya hela vijana, afu ambie vijana hatujaihesabu. Wako kanisani walokole, sio tu vijana basi, watu wa Mungu wa sasa. Kusanya bila kuhesabu, afu mkabidhi kwamba hii ikafanye kazi ya Mungu. Mnacheka eh? Oh, hebu inamisha nafsi yako basi, umekabidhiwa wewe, hawajahesabu. Halafu school fees ya shuleni ya mtoto unadaiwa. Okay, pote ya mbali basi, nyumbani uliacha hamna hata hela ya chai. Mimi basi anasema nataka uone kwa nini wakati mwingine tunaona matendo makuu ya Mungu kwa kizazi kilichopita kuliko kizazi chetu. Walikuwaje hawa watu? Sisi tunacheza. Unaweza kujibu, Mungu mbona huonekani? Jipime, wewe ni mwaminifu kiasi gani mbele za Mungu? Hivi Mungu akikwambia fanya hiki, unafanya? Asema hawa watu walipewa fedha haikuhesabiwa. Alafu hasemi labda matofali, ni fedha jamani. Si imeandikwa hapo? Ni nini jamani? Pesa kweli, pesa isi. Hello? Anasema hivi, kwa sababu hiyo fedha waliwapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hiyo fedha waliwapa watendakazi, wakaitengeneza kwa hiyo kutumia hiyo pesa nyumba ya Bwana. Walakini hawakufanya hesabu na hao watu ndio waliokabidhiwa hiyo fedha hiyo ili wawape watendakazi, hawakuihesabu. Jamani, Kiswahili kizuri tu, hakina hata nini, hata kona. Maana amejaribu kuiweka vizuri. Na Mungu, unajua Biblia imeandikwa kwa akili ya Roho Mtakatifu, ili hata kama mtu haelewi aweze, yani iko wazi sana, aweze kuelewa tu. Sasa wewe fikiri, jiulize, ukitumwa dukani alafu vichenji vikabaki na aliyekutuma hajui bei ya kule, huwa unavitoa, hicho kisentano kinakutoa kwenye uwepo wa Mungu. Alafu unasema Baba, siku hizi huonekane kama zamani. Wa zamani hawakuwa hivyo kama ulivyo wewe. Tunashindwa. Na mbaya sana, Ibilisi hajaruhusu akili zetu ziseme au zielewe kwamba hata hiki nikikificha hakitamaliza shida yangu, kinanitengenezea ukuta mbele za Mungu. Hiyo akili haipo. Kwa Mungu hakuna dhambi kubwa wala ndogo. Hawakuhesabu, walichukua fuko lote wakakabidhi. Sasa nendeni mkafanye kazi, walipeni mafundi, kama mtaka kununua simenti au kununua vitu vingine, nyinyi mtajua huko, kwa sisi tumewapa hizi hapa, lundo hilo hapa. Alafu wakaondoka. Asema walifanya kwa uaminifu. Biblia imeandika, kungekuwa na ujanja ujanja isingeandika. Fikiri wewe ambaye umebakiza kashilingi 6,000 ka change ukaminya ukaweka mfukoni, alafu mwenzako na ulihesabiwa, ila umekuta bei waliokuwa wamekuandikia kwenye karatasi kwamba hivi visimenti inanunuliwa, natoa tu mfano, simenti inanunuliwa 15,000, 14,500, wewe ukakuta inauzwa 12,000. Afu walisema kwamba ni 15,000. Sasa mimi nimekuta 10,000, nimeongea vizuri bwana, nipunguzie 12,000, alafu 3,000, 2,500 mfukoni. Alafu mwenzako kaja, hawakuhesabu.
Kwamba kuna 14,500, hawakumhesabia, hatujui hata bei, wewe nenda kanunue. Amekwenda kule amekuta bei shilingi 11,000, alafu akarudisha 3,500. Wewe ukasema mimi waliniandikia 14,500, alafu mwenzako akarudisha, kwa kweli nimekuta bei ni hii, hatukukwambia hata bei hii, lakini imerudi change hapo. Alafu mnasimama mbele za Mungu wote mnasema shandala shandala shandala. Nani mwenye shandala hizi ya kweli? Nini kinazuia matendo makuu ndani yetu sisi ambao ni kiumbe cha ajabu yasitende kazi? Eneo lingine ni kutokuwa waaminifu mbele za Mungu. Eli leo ngoja niipige vizuri leo. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Nikikaa hapa sana usiniondoe, niache. Ufunuo 17, mistari michache pia tusome mstari wa 12 mpaka 14. Anasema hivi. Sikiliza Mungu anavyoleta ushindi kwenye kusanyiko la watu wa Mungu. Mstari ule wa 12 anasema hivi: na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10 ambao hawajapokea ufalme bado, lakini wapokea mamlaka kama wafalme muda wa saa moja, yani kwa wakati mmoja, pamoja na yule mnyama. Hawa wanashauri moja, nao wampa yule mnyama nguvu zao na mamlaka yao. Wamepatana kuwekeza nguvu za pamoja. Sema hawa watafanya vita na mwana kondoo, na mwana kondoo atawashinda. Kuna kitu hapa nakitafuta mimi. Hii habari ya hao wafalme sina habari nao, lakini najua ni ulimwengu wa giza. Kuna mambo yatatokea huko mbele ya safari yetu, na yapo yanatokea mpaka sasa. Sikiliza anachokizungumza. Kuna kitu anasema hawa watafanya vita na mwana kondoo, na mwana kondoo atawashinda, kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme. Kama hao ni wafalme, yeye ni mfalme wao. Kama wao ni mabwana, yeye ni Bwana wao. Anasema na hao walio pamoja naye kwenye huo ushindi ndio walioitwa. Sifa ya kwanza, walioitwa na Mungu kuwa watumishi wake, kama ulivyoitwa wewe. Halafu na wateule, wewe ni mteule, ulichaguliwa na Mungu tangu asili. Uliteuliwa, ulitengwa, sio kwa sababu ya yule aliyekuja kukushuhudia. Aliyekuja kukushuhudia alikuwa anatimiza kile kilichofanyika tayari kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Anasema sio wateule tu peke yao, na waaminifu. Unaweza kushinda ulimwengu wa giza tu ukiwa na sifa, pamoja na kwamba umeitwa wewe ni mteule, lakini lazima uwe nini? Mwaminifu. Usipokuwa mwaminifu, vita vya rohoni vitakushinda. Hiyo vita unayopigana nayo, shetani hawezi kukuachia kwenye hilo eneo. Utabaki vile kama mwanadamu wa kawaida aliye dhaifu asiyekuwa na Mungu, utaendelea kulia kwa sababu kuna eneo wewe sio mwaminifu kwa Mungu. Anasema mwanakondoo atashinda kwa sababu alio nao ni wale wateule, wale walioitwa, lakini pia ni waaminifu, wana sifa zote hizo. Kwa hiyo unaweza kushangaa Yesu naye, Yesu ana nguvu, Yesu ana mamlaka, Yesu anaweza yote yasiyowezekana kwa wanadamu, yeye anaweza kuyafanya, lakini anataka afanye kazi na wale walioitwa, na wale wateule, na wale waaminifu, ndio atakao shinda pamoja nao. Wale ambao hawana hizo sifa ni watu wa kushindwa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu fikiri wewe ulikuwa na shida, unalia, una matatizo, huna kazi. Halafu Mungu akafanya muujiza, ukapata kazi, ukapata kitu cha kufanya, ukapata fedha. Mungu anakuambia lete fungu la 10, nasema mimi sitoi. Mimi sitoi. Na sababu hazitoshi hata kwenye mahitaji yangu. Okay.
Kabla hujapata hata kwa mshahara uliishije? Hujui neema ya Mungu ilikuwa pamoja nawe mpaka ukaishi bila huo mshahara, bila hiyo biashara, bila hicho unachokifanya? Mbona uliishi? Haukumbuki uliishi bila fungu la kumi? Haukumbuki uliishi bila sadaka? Na Mungu amefanya bila sadaka, hukuwa na kitu. Leo kafanya, kwa nini usiwe mwaminifu? Alafu na kwenu unashindana na shetani. Shetani anasema sikiliza, Yesu ulisema utashinda pamoja na wale walioitwa wateule na waaminifu. Huyu sio mwaminifu, ingawa umemuita, ingawa ni mteule, lakini sio mwaminifu. Hautatutoa hapo. Yesu anakaa pale amedua, anasema mwanangu, uwe na hekima na kunifurahisha moyo wangu, ili nipate kumjibu yeye anilaumuye kwa ajili yako. Unashangaa shetani analaumu, akilaumu analaumu kwa haki, alafu Yesu ananyamaza pale. Maana Yesu hawezi kujipinga kwenye neno lake. Yesu hawezi kujipinga kwenye neno lake eti kwa sababu anataka kushindana na shetani. No, Biblia inasema alipokuwa pale kwenye jaribu alimshinda kwa neno. Imeandikwa. Ibilisi akigonga mahali ambapo imeandikwa, Yesu anatulia, anakuacha. Maana lazima umshinde shetani kwa neno. Ibilisi akisimamia kwenye neno, sema huyu sio mwaminifu, usifikiri Yesu atakutoa kwa nguvu hapo. Yeye aliyesema anataka waaminifu ndio ambaye unataka aje akutetee. Wewe sio mwaminifu, hawezi kujipinga kwenye neno lake. Sijui naongea kitu gani kanisa. Na hapo kanisa ndo tumekwama hapo. Sasa usitegemee maajabu anayoyasema hapa kwenye neno lake yatatokea kinyume na neno lake. No. Analiangalia neno apate kulitimiza. Chochote atakachokifanya kwetu lazima tupate support ya neno la Mungu. Tukiwa kinyume na kile Mungu anasema, pamoja na Mungu ni moto ulao, hauwezi kuteketeza. Utabaki moto ulao, lakini usiokula adui zako. Anasema Yesu anashinda, lakini askari wake, jeshi lake ambalo analitumia ni hawa ambao waliitwa, halafu ni wateule, halafu ni waaminifu. Hawa watu wenye sifa ngapi? Tatu. Sasa sikiliza nikwambie, sifa ya kwanza ya kuitwa ni sifa ambayo Mungu mwenyewe anafanya, mwanadamu hawajibiki kwa hicho chochote. Habari ya uteule ni yeye mwenyewe ndiye anayechagua. Mwanadamu hahusiki na chochote, hana kitendo kinachomuingiza hapo. Yeye mwenyewe anaamua kuchagua. Kwa mfano, katika tumbo la mama yetu yule Rebeka, Bwana Yesu asifiwe sana, Mungu alichagua Yakobo kabla hajazaliwa. Kwa hiyo alikuwa hajafanya tendo lolote lililo jema ndani ya tumbo la mama yake. Kuitwa na kuteuliwa hatuna mchango wote, ni mwenyewe anavyopenda. Huyu namuita, huyu namteua, ni yeye mwenyewe. Lakini kwenye eneo la uaminifu ni eneo ambalo mwanadamu mwenyewe anafanya nini? Anahusika. Ni kitendo anachopaswa mwanadamu mwenyewe afanye nini? Akifanye. Mungu hahusiki pale. Kwa hiyo kuitwa kwako mpaka ukaokoka si kigezo cha kumtisha Ibilisi. Uteule wako ulivyoteuliwa na Mungu si kigezo kinachomshtua shetani. Anashtuka anapokuona ukiwa mwaminifu. Kwa sababu kuitwa ni Mungu mwenyewe, kuteuliwa ni Mungu mwenyewe, uaminifu ni kazi yako mwenyewe, kazi ya kwangu mwenyewe. Ni kitendo ambacho mwanadamu anahusika. Hiki kitu ndicho ambacho Ibilisi akiona anaogopa. Lakini sema kuteuliwa, kuitwa, haimaanishi Ibilisi hana shida na hicho wala haogopi hicho kitu. So mwanadamu huna mchango wote juu ya hicho. Lakini ikija kwenye eneo la uaminifu ndipo mahali ambapo Ibilisi ana mashtaka, anasema huyu sio mwaminifu. Utamteteaje? Utambarikije? Utamfunguaje? Utaachaje watoto wake? Huyu sio mwaminifu. Utaachaje biashara yake? Huyu sio mwaminifu. Utaachaje afya yake? Utaachaje hiki? Huyu sio mwaminifu. Utampaje kazi? Huyu sio mwaminifu. Unawezaje kumpa mume? Unawezaje kumpa mke? Huyu sio mwaminifu. Unawezaje kuikuza biashara yake? Unawezaje kubariki mambo yake yakakua? Sio mwaminifu. Yesu anaulizwa hivi, Yesu, Ibilisi anasimama. Unafikiri Ibilisi anaogopa kukutana na Yesu?
Nitakufundisha kwenye Biblia amekutana naye mara ngapi. Na hata sasa Biblia inasema hivi, anawashtaki usiku na mchana. Wapi kama hawaonani? Hamuonani na hakimu, unashtakije? Unapigiana simu? Wanaonana. Ndio kasoma hiyo Ufunuo sura 12, anasema usiku na mchana anashtaki. Maana yake wanaonana na Yesu. Shetani na Yesu wanaonana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanasema Yesu, wewe unaanza kuondoa siku hizi sifa moja uliyosema kwenye neno lako kwamba mtu anayepigana na mimi na kushinda unamsaidia mtu ambaye ameitwa mteule na mwaminifu. Huyu sio mwaminifu, unampiganiaje? Unabarikije kazi za mikono yake? Sio mwaminifu. Au siku hizi wewe ni muongo? Yesu anasema endelea na kazi, sikuingilii, huyo ni halali yako. Hajakuasi wewe, ameniasi mimi, endelea. Alafu nashangaa pindu pindu itakavyotokea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ngoja niseme hiki kitu kabla sijaondoka hapa kwenye madhabahu. Hawa watu akina Musa unaosoma kwenye Biblia walitembea na utukufu wa Mungu mpaka wakafunga taji kwenye nyuso zao ili uso wao using'ae. Walikuwa, sifa ya kwanza, walikuwa waaminifu. Musa alichaguliwa mwenyewe tu na Mungu, akateuliwa, aliitwa akateuliwa na Mungu. Kwanza Musa alikuwa amekimbia, alikuwa na hasira, alikuwa amepiga watu Misri, akaua, akazika kwenye mchanga. Lakini Mungu haijalishi umefanya madude gani duniani kabla hujawa na Yesu. Yesu anamuokoa mtu kwa sababu unafanya majanga hayo huku ukishachaguliwa zamani na kuteuliwa zamani, ila wewe hujui unafanya, unatumiwa na Ibilisi, anakutumia. Alafu Ibilisi huwa anaweza kumtumia mwanadamu kwa haraka na kwa nguvu, kwa sababu anajua huyu sio mali yangu, huyu ameitwa huyu. Sasa wakati akili yake haijaelewa, basi ngoja nimtumie haraka haraka. Sasa anakutumia, akija majira yakifika anasema nilishakuita na nimekuteua, njoo kwangu. Shetani akija akisema wewe huyu alifanya hivi na mimi hivi, naye anasema sikia, nimefuta dhambi yake kama wingu, kama wingu nene, nimeitupa mbali kama ilivyo mbali mashariki na magharibi, dhambi yake haipo. Sasa anatembea katika upya, ila ninachoangalia tu awe mwaminifu. Hesabu sura ya 12, hebu turudi pale, twende pale, nataka kumaliza. Sura ya 12 kitabu cha Hesabu mstari wa 6 mpaka wa 8 anasema hivi: kisha akawaambia, yani Mungu anawaambia Haruni na Miriam, kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu, akiwepo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Yaani baada ya Musa kuitwa na Mungu na kuteuliwa na Mungu, alijivika uaminifu mbele za Mungu. Kile Mungu anasema ndicho anachosema mbele ya watu. Kile Mungu anasema fanya ndicho anachofanya mbele za watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakurudi tena kuishi maisha yale ya kwanza. Alikuwa mwaminifu. Anasema huyu Musa, asikia, sio kwamba ni mtakatifu kuliko wote, ana sifa moja, hawezi kufanana na nyinyi. Yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Maana yake katika mambo yote. Samueli ya kwanza sura ya 2. Hebu turudi kidogo nyuma kule, twende mbele kidogo. Samueli, nataka nikuonyeshe, nataka nikujaze hili neno ili likusaidie kwenye maisha yako. Uwe mwaminifu. Mstari wa 30 mpaka 35. Mstari wa 30 anasema hivi: kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema, ni kweli nalisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana asema, jambo hili naliwe mbali nami, kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wao wanaonidharau watahesabiwa kuwa si kitu. Angalia, siku zinakuja nitakapoukata mkono wako na mkono wa mbari ya baba yako, hata nyumbani mwako hata kuwepo mzee, nawe utalitazama teso la maskani yangu katika utajiri wote watakaopewa Israeli, wala nyumbani mwako hata kuwepo mzee milele. Tena mtu wa kwako ambaye sitamtenga na madhabahu yangu atakuwa mtu wa kukupofusha macho na kukuhuzunisha moyo wako. Tena wazao wote wa nyumba yako watakufa watakapokuwa watu wazima.
Na hii ndiyo ishara itakuwako kwako itakayewapata wana wako wawili, Hofni na Finehasi, watakufa wote wawili katika siku moja. Nami nitajiinulia kuhani mwaminifu. Umesikia? Nami nitajiinulia kuhani mwaminifu atakayefanya mambo yote niliyo nayo katika moyo wangu na katika nia yangu. Nami nitamjengea nyumba iliyo imara, naye atakwenda mbele ya masihi wangu milele, kwa sababu ni mwaminifu. Sikia nikwambie, ukiwa mwaminifu hakuna atakaye kushusha milele kwenye maisha yako. Hakuna atakaye kudistabu akavuruga mwelekeo wako. Hakuna atakaye kusimamisha kwenye safari ya kiroho na ya kimwili kwenye maisha yako. Anasema atakwenda milele mbele zangu, hakuna atakayemstopisha. Nitamjengea nyumba iliyo imara, hakuna atakayemtikisa ivunje nyumba yake. Mimi nitakuwa pamoja naye. Anasema ingawa nilisema utakuwa kuhani milele, lakini jambo hili nalipotelee mbali. Mungu anaweza kugairi mpango wa maisha yake juu ya mtu asiyekuwa mwaminifu, hata kama amemwahidi. Yaani hata kama Mungu amekuahidi, usipokuwa mwaminifu anagairi, anaahirisha, anafuta huo mpango. Anasema naipotelee mbali ahadi niliyokuahidi, sawa, lakini naifutilia mbali, sitaitaka hiyo ahadi, sitaisimamia. Si kwa sababu nilisema uongo, nilikuahidi kweli, lakini umekuwa sio mwaminifu. Nilikuahidi utakuwa tajiri, lakini sio mwaminifu, nafutilia mbali. Ishi maisha ya kawaida na umaskini ukupate baadaye. Anasema hakutakuwepo mzee kwenye nyumba yako, watu wako watakufa wakiwa vijana na watakuwa maskini. Hata ukiendelea huku chini anasema nitawafanya ambao watakuwa wanakwenda madhabahuni, basi nitawafanya wakienda ili wapate mikate ile ya onyesho ambayo inapelekwa madhabahuni, waombe mkate tu. Lakini nilikuahidi kwamba utakuwa kuhani milele na uzao wako, lakini nafuta na lipotelee mbali hilo jambo, sitaki kulisikia tena, ingawa mimi nilisema. Na mtafuta mtu mwaminifu ndiye nitakayempa, ahadi yangu itatimia kwake tena milele. Haina maana hatakosea, ila tu mwaminifu. Haizungumzi kwamba hatakosea kama mwanadamu, anaweza vitu vingine akakosea, ila yeye ni mwaminifu. Anasema hata milele atasimama, hakuna atakayemyumbisha, hakuna atakayepunguza spidi yake. Halo. Nyakati ya pili sura 19 mstari wa 9. Twende haraka, nataka kumaliza sasa hivi. Mstari wa 9 anasema, akawaagiza akasema, ndivyo mtakavyotenda kwa hofu ya Bwana, kwa uaminifu na kwa moyo kamili. Ndivyo mtakavyotenda. Anasema kwanza mtakuwa na hofu ya Mungu, lakini pia muwe waaminifu na kwa moyo kamili. Hili ni agizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda turudi kwenye kitabu cha Mithali, kuna andiko pia zuri sana. Huyu ni Sulemani, tajiri mmoja wa kibibilia ambaye alifanikiwa sana, lakini alifanikiwa kwa sababu ya ahadi ya baba yake aliyoahidiwa na Mungu, baba yake Daudi. Kwa hiyo alikuwa anakula mbaraka wa Daudi. Mtu mwaminifu ataacha mbaraka wake kwa watoto wake, kwa uzao wake. Sura 28 mstari wa 20 mmoja tu. Anasema hivi: mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele, lakini afanyaye haraka kuwa tajiri hakosi, ataadhibiwa. Lakini mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele. Mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele. Mara ngapi umemdanganya Mungu?
Mara ngapi umemdanganya Mungu? Na Mungu huwa hadanganyi mpaka mtu aongee. Unasikia kabisa moyoni kwamba Mungu akifanya hivi nitafanya hivi, moyoni kule. Hii akina kifanya. Umesahau. Wewe sio mwaminifu. Umemdanganya Mungu. Mithali 28 mstari wa 20. Bwana Yesu asifiwe sana. Luka sura ya 19 kwenye Agano Jipya, Yesu naye anakuja kuzungumza jambo linalofanana na haya. Sura ya 19 kitabu cha Luka kwenye Agano Jipya mstari wa 16 na wa 17. Neno la Mungu linasema hivi: akaja wa kwanza akasema, Bwana, fungu lako limeleta faida ya mafungu 10 zaidi. Akamwambia, vema mtumwa mwema, kwa vile ulivyokuwa mwaminifu katika neno lililo dogo, uwe na mamlaka juu ya miji 10. Umesikia? Ameleta, alichokileta kilikuwa kidogo sana. Akaja wa kwanza akasema, Bwana, fungu lako limeleta faida ya mafungu 10 zaidi. Yani tu kabiashara anasema, lakini nimeleta na faida yake hiyo hapo. Anasema umekuwa mwaminifu kwa jambo dogo, basi nakupa mamlaka ya miji 10, tawala. Mwaminifu. Mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 10 anazungumza juu ya uaminifu. Uwe mwaminifu hata kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ameongea sana pale. Sana. Uaminifu, sura ile ya 2 Ufunuo. Mstari mmoja tu, ule wa 10. Nasoma kwa sababu ya watoto ambao tunao hapa. Mstari wa 10 anasema usiogope mambo yatakayokupata. Maana watu wengi wanaondoka kwenye uaminifu kwa hofu ya kile wanachokiwaza. Kama nikifanya hivi labda nitakuwa hivi, labda itakuwa hivi. Hey, we, nifanye hivi labda nifanye hivi labda. Lakini anasema usiogope. Usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe. Yaani kuna gereza, sio lazima uende Ukonga. Kuna gereza ibilisi anaweza kukuweka mahali. Sema usiogope, katika hilo gereza unapimwa uaminifu. Anasema usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Uwe mwaminifu hata kufa. Yaani maana yake uwe mwaminifu hata kama kuna mazingira ibilisi anasema wewe usije ukajaribu hivi utakufa. Anasema uwe mwaminifu hata kwenye mazingira unayoona ni ya hasara. Uwe mwaminifu kama unajua hapa ni Mungu kasema. Kuwa mwaminifu. Mara ngapi tumekuwa sio waaminifu? Alafu bado tunamlaumu Mungu. Mungu, mbona haufanyi hivi? Mungu anakuuliza, mwanangu, nataka walioitwa wateule na waaminifu. Wewe sio mwaminifu mwanangu. Unajua Mungu lazima ufanye, neno lako limesema. Lakini pamoja na neno langu lililosema, limesema na uaminifu. Hujalisoma hilo? Wewe umesoma mengine tu. Biblia inasema kwamba mtakaposikia sauti yangu na kufanya sawa sawa na yote ambayo yameandikwa kwenye kumbukumbu ya Torati hii, anasema ndipo nitakapo baraka hizi ndipo zitakapokujilia. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa shambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na kondoo wako na uzao wa wadogo wa kondoo wako nitawabariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mimi nitakuwa adui wa maadui zako wewe, nitapigana na wale wanaopigana na wewe. Anaposema kuyashika yote kufanya, huwezi kuondoa neno uaminifu. Ukiliondoa maana yake hujafanya yote. Sikiliza nikwambie, Mungu anamwambia Joshua, sikiliza, mtumishi wangu Musa amekufa. Angalia ile Joshua sura ya kwanza. Anasema sikiliza nikwambie, kama nilivyokuwa pamoja na Musa ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sikiliza, angalia katika yote yaliyoandikwa kwenye Torati kama mtumishi wangu Musa alivyokuachia. Sikiliza, usiende kushoto wala kulia, liangalie neno langu kalifanye sawa sawa. Sema ndipo utakapofanikiwa katika njia yako yote, na wala hakuna atakaye simama mbele yako. Kila utakapokanyaga nyayo zako kumekuwa kwako.
Unasema unajua nimekanyaga hii ardhi, nimekanyaga Bwana, umesema ni ya kwangu. Unasema lakini wanakanyaga wasio waaminifu alafu kaya kwao. No. Biblia haijasema hivyo. Bwana, unajua umesema kila nitakachotia mkono wangu kufanya utakibariki. Usikia, nabariki walio waaminifu. Ukiingia kwenye kazi kuna vita, ukiingia kwenye biashara kuna vita, utakachofanya chochote ni vita. Kwenye ufundi wa cherehani sio nini kuna vita, sijui ufundi wa ujenzi kuna vita. Sikiliza nikwambie, wanamuziki mna vita kila mahali. Unapokuwa mwaminifu ndipo msaada wa Mungu na kuwepo pale kukufanikisha. Sikiliza nikwambie, Biblia inasema kipawa kila kinapokwenda kufanya kazi lazima kifanikiwe. Swali, wewe ni mwaminifu kiasi gani? Sema amina. Kuna mahali ili kurudisha uwepo wa Mungu ndani yetu na maajabu yale aliyokusudia mwanadamu yatokee kwetu, lazima turudi ile sifa iliyopotea ya uaminifu, lazima tuirudishe. Mahali gani wewe sio mwaminifu? Mungu amesema na wewe. Inawezekana umeshagundua eneo fulani mimi sio mwaminifu. Unajua. Na wengine wanasema unajua mchungaji, kwa kweli mimi kwenye eneo hili kwa kweli, yani Mungu tu anisaidie, akusaidie. Hey. Siku ya wokovu alikusaidia Bwana. Alisimama msalabani peke yake mpaka akaona baba yake amemwacha. Eloi Eloi lama sabakitani. Mbingu zilinyamaza kwa sababu Mungu alitulia kimya ili Yesu akusaidie. Unataka akusaidie nini? Akusaidie kuvunja neno lake, akusaidie kwenda kinyume na neno lake. Atabaki kuwa Mungu, sana kuwa kama tena adui. Unajua Mungu, mchungaji, kwa kweli mimi yani eneo fulani, yani mimi shida ni moja tu. Yani mimi eneo hili mimi sio mwaminifu kwa kweli. Yani unamwangalia, unajijua. Halafu unaendelea kuishi hivyo. Unajijua, halafu unaendelea kwa hivyo. Wewe si unafanya makusudi? Si unafanya Mungu ni mjomba? Unamfanya Roho Mtakatifu ni shangazi yako. Sasa nakuja huko Matombo baada ya siku mbili, alafu kumbe wala hauende, wala huna mpango, hata nauli huna. Hapo unasema unajua mbona hujaja sasa tarehe uliyosema? Unajua kwa kweli nyinyi hamjui mambo ya Dar es Salaam, yali kuna mambo yali interfere. Huyo ni shangazi, sio Mungu. Mungu anajua kabisa amefanya nini kwako, umemdanganya wapi. Wewe kwa nini hautaki kuwa anavyotaka yeye? Kwa nini hauendi unakwenda kinyume na neno lake? Huwezi kutafuta sababu ya kumdanganya, hadanganyiki. Sema akili zake hazichunguziki. Mawazo yake sio mawazo yetu. Yeye analijua wazo la mwanadamu na kulipepeta toka likiwa wazo. Analiingiza kwenye vitendo, mwanadamu anaingia kwenye kutenda, yeye Mungu alishajua wazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibilisi peke yake ndio hawezi kutambua wazo unaloliwaza. Yeye atataka asikie unachokisema akitendee kazi. Lakini Mungu yeye anajua wazo. Nisikilize vizuri sana, namalizia na hii. Hii ni kali nzuri hii. Iangalie vizuri Matendo sura ya 5. Anasema lakini mtu mmoja jina lake Anania. Na ilikuwa ni mtego tu. Ilikuwa ni mtego tu. Walitengeneza, walimobilize watu kwamba jamani, sasa tunakwenda mbinguni. Naomba nisikilize vizuri. Tunakwenda mbinguni, tunabidi tule vyakula vyetu pamoja. Inawezekana vitakapoisha na Yesu naye atakuwa amefanya nini? Amekuja kufanya nini? Kutuchukua. Sawa. Wakakubaliana, Anania na Safira na wenyewe walikuwepo, wakakubaliana kama Wakristo wa kanisa. Kwa kaweka msimamo. Ni wa wanadamu tu, wala Yesu hakusema hivyo. Wanadamu tu. Ngoja nikwambie, utakachokitamka kwenye kinywa chako Mungu akasikia, anakifuatilia, ni nadhiri. Wakakubaliana kama kanisa kwamba oh, unajua sisi tutakuwa tunaleta vyakula, wewe nani una mbuzi leta. Sasa wewe wiki hii utatoa mboga, mbuzi leta hapa. Wewe pale una maharage, Lete wewe gunia, wewe utachangia mboga. Wewe una mboga za majani, okay sawa. Wewe utaleta nini? Ah, mimi nafikiri na kaeneo kangu tutauza, nilete hiyo fedha tule, tunamsubiri Yesu. Ay. Lakini ni patano. Na Mungu pale anasikia, yuko pale. Patano la kijinga, lakini Mungu anasimamia ujinga wao. Kuna vitu vingine unaweza kupanga mwanadamu, sio Mungu hahusiki. Lakini kwa sababu umefanya pamoja kwa jina lake, anasema hawa watu nawasikiliza kama wanavyotaka. Kuna misheria sheria unaweza kuweka ya ajabu ajabu. Sikiliza. Kwa hiyo wakaanza kuleta. Anasema hakuna mtu aliyekuwa na chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Wewe kalete. Haleluya. Biblia inasema akazuia, anasema wakauza sasa wajamaa kiwanja, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Kaleta. Kauza, alafu zingine sema mama. Wakati mwingine huu unaweza ukawa ni ujinga. Tunasema tuuze vitu vyote viishe, alafu Yesu anarudi. Sisi ni wajanja bwana, tusiwe kama watu wasio jinga jinga hapa. Tu vigiri yaani wao ndo wajanja na mke wake. Lakini Mungu anaangalia uaminifu, si mmepatana? Anaangalia uaminifu. Basi ginja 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 kaweka hapa ti. Ngoja nisome tu nisizungumze mwenyewe. Anasema hivi, Petro akasema, Anania, na Roho wa Mungu akaanza kupiga kelele ndani ya Petro. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako? Na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa, thamani yake haikuweko katika uwezo wako? Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Haukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika. Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia, naye hana habari ya hayo yaliyotokea. Petro akamjibu, niambie, niambie. Safira, hebu sema. Mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo? Akasema ndiyo, kwa thamani hiyo hiyo. Haleluya wapendwa. Kama mume wangu alivyokuwa ameleta hiyo, yani ndio hiyo hiyo tu. Wala haulizi ameleta ngapi mwenzake. Sasa ndio hiyo hiyo tu. Kwa sababu walimpa mama wezi weke huko na sije hii Yesu akachelewa kurudi bure, alafu sisi tuka nani. Sasa ndio hizo sasa, hey, haleluya wapendwa, ndio zenyewe, ndio hizo hizo tu. Hebu sema vizuri. Ndio zenyewe kweli. Hey, hivi ha mbona nyinyi mnaniuliza sana Petro? Si ndio hizo baba? Au hajaleta nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hivi. Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana? Angalia, miguu waliomzika mmeo ipo mlangoni, nao watakuchukua nje wewe nawe. Mara akaanguka miguuni pake akafa. Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua nje wakamzika pamoja na mmewe. Sasa sijui sisi tumewazika wangapi. Siku hii hawa walizika wawili. Sasa hapa sisi sijui tumezika wangapi. Maana inawezekana ambao sio waaminifu ni wengi. Mazishi ya sasa hivi sio kama yale ya wakati ule. Unazikwa kwenye mambo fulani ya rohoni. Kwenye ulimwengu wa roho unakatwa, unakuwa mfu kwenye maeneo fulani, na kila ukijaribu kujikwamua hapo hautoki, kwa sababu tu wewe umekuwa sio mwaminifu. Unategemea maajabu yatokee, yale ambayo Mungu amekusudia kwenye maisha yako, wakati wewe sio mwaminifu. Mungu anafanya kazi na walioitwa wateule na waaminifu. Funga vitabu vyako. Nini kinazuia maajabu aliyoahidi Mungu kwa mwanadamu yasitokee? Ni pamoja na kutokuwa Waaminifu. Unajua ni sehemu gani? Hawa walikata kipande. Inawezekana wewe kuna vitu ambavyo Mungu anataka uvitoe kwake vizima vizima, wewe unakata. Alafu ukija kanisani unasimama unatoa, unasema ndio hiyo hiyo, kumbe uongo, sio hiyo. Mungu anajua. Ulikuwa utoe 10,000, wewe unaleta shilingi 3,000. Sema ndio hiyo hiyo. 7,000 umezuia. Mungu anasema wewe sio mwaminifu. Sio mwaminifu. Haujawa mkamilifu moyoni. Moyo wako sio mkamilifu. Na ndio maana unavifanya vitu visivyo vikamilifu. Naomba usimame. Tutaendelea na somo hili wiki ijayo. Jesus, praise and worship. Ni mahali gani wewe umekuwa sio mwaminifu? Mwambie Mungu, niko hapa. Nisamehe. Naanza upya na wewe. Ni kweli tumezuia vitu vingi Mungu asifanye kwetu. Tumeshikilia vinyonge, tukazuia vyenye utukufu wa Mungu kwenye maisha yetu. Tumezuia vichache, Mungu akazuia vikubwa vingi vya thamani. Tumezuia vinyonge, Ibilisi akapata mlango kupiga vitu vyenye utukufu na heshima vinavyotengeneza taji ya heshima kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Umezuia vitu ambavyo unavyo kwenye mazingira yako ya kawaida, lakini hivyo vitu vimezuia promotion kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili kwenye maisha yako. Hebu nyosha mikono yako juu namna hii na kuongoza kwenye maombi haya kwa ajili ya ufahamu wetu unatofautiana. Namna ya kumwendea Mungu tunatofautiana. Ufahamu wa kumlingana Mungu tunatofautiana. Kutokuwa mwaminifu ni dhambi. Inawezekana kuna magonjwa mengine yanaruhusiwa kutushambulia kwa sababu sisi sio waaminifu kwenye eneo fulani. Inawezekana Ibilisi anapata mlango, anapora vitu vyetu na kuviharibu. Wakati mwingine anaweka ukuta tusifanikiwe, kila wakati tunaishi kwenye dhiki, lakini kwa sababu tu sisi tumekuwa sio waaminifu. Ni dhambi kama dhambi zingine. Hebu sema, Bwana Yesu, umesema nami, nimetambua kosa langu, mimi sio mwaminifu mbele zako, mimi sio mwaminifu kwa yale unayosema nami, mimi sio mwaminifu wa kufanya kwa ukamilifu yale unayoniagiza kufanya. Ninasogea mbele zako, nakikaribia kiti chako cha rehema na neema, nikiomba rehema na toba kwako, e Mungu uliyenitakasa kwa damu yako, uliyeruhusu nilitaje jina lako. Nimekukosea, nimeibatili neema yako, sikufanya sawasawa na kile ulichoagiza nifanye, sikufanya sawasawa na kulitii neno lako. Naomba unisamehe mimi na uzao wangu. Nilizuia baraka, nilizuia upenyo. Ninaomba unisamehe kwa damu yako Yesu. Usinihesabie uovu huu, nipe nafasi nyingine tena, nianze kwa upya. Nipe nafasi nyingine tena, nipe nafasi nyingine tena, nijaribu tena mara nyingine katika uaminifu. Nisaidie Bwana, nisamehe Mungu. Asante Yesu kwa kunisamehe. Amen. Hebu omba mwenyewe kama unaweza kuomba kitu hapo. Haleluya. Mwambie Mungu, kuna mahali siamini Mungu anaweza kupiga kelele bure. Unaweza Sikia ndani yako, moyo wako ni mgumu kama jiwe. Yaani hata neno hili unaonekana kama halijagusa moyo wako. Huo ni ukuta mbaya wa mapepo ndani yako. Yesu turehemu. Yesu turehemu. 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 Nirehemu na mimi ninayesimama mbele ya kusanyiko hili. Yamkini nimekuwa sisemi sawasawa na kile ambacho natakiwa kusema na watu hawa. Na leo nimesema hili, e Mungu wa rehema, wale watakaochukua hatua kulitendea kazi, watakaoanza kwa upya uaminifu, Mungu ninakusihi kawaonekanie. Ninakusihi Mungu kakutane nao ili uwe ushuhuda, na wao watashuhudia kwamba sikuwa mwaminifu kwenye eneo fulani, nimeanza kuwa mwaminifu, nimemwona Mungu akifanya. Mungu ninaomba usimame na neno lako. Nyosha mikono yako juu nikuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, na ijulikane, mbingu zikasikie, kuzimu na wasikie sauti hii. Mtu huyu ametubia uovu huu. Mtu huyu amenyenyekea mbele za Mungu kwa toba. Mashetani mliingiza vitu kwenye maisha ya huyu mtu, mliingiza magonjwa na roho za mfilisi na uharibifu, mkaweka vifungo juu yake. Sikia, ana haki ya kufunguliwa leo, ana haki ya kuwekwa huru leo. Haki yenu iliyokuwa inawapa haki ya kumshikilia imeondoka. Adui, achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Roho Mtakatifu. Ondoa magonjwa, ondoa udhaifu, achia viungo vyake, achia kazi za mikono yake. Damu ya Yesu Kristo inanena ushindi juu ya maisha yake. Achia mahali ambapo mlikuwa mnatumia kumshinda. Achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Toka. Asante Yesu. Mungu bariki watu wako. Neema yako Mungu iwe juu yao. Walinde, waponye wanapoingia na kutoka, mkono wako usiwapungukie. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mungu awabariki sana.